Na baada ya sisi kukusanya maoni yenu ambayo tutapata hapa leo na tuongezee ingine na ile tuko naye, sasa tutatengeneza mkataba. We will do a charter. Hiyo mkataba tutarudi hapa kuweka sahihi kati yetu na watu wa Nyandarua, ya kwamba tumekubaliana number 1, number 2, number 3, number 10. Sasa twende tupige kura, kwa sababu tunajua tukiwapigia kura kama UDA na Kenya Kwanza, tunajua hii ndio tutapata. Tunaelewana Nyandarua? That's what we want us to agree. Hiyo ndio siasa tunataka tupange, na ndio tumesema tunapanga hii siasa tofauti na ile ilipangwa kule nyuma. Kenya imechelewa kwenda mbele kwa sababu wananchi hawajahusishwa katika ile kupanga vile Kenya itaenda mbele. Ni maoni ya watu wachache, inaitwa trickle down. Yaani watu wachache wanaketi kwa hoteli, kwa ofisi huko, wanasema tunafikiri hii Nyandarua inatosha, wanatosha kupata hii na hii na hii, alafu wanaamua pale. Nyandarua hawajui, wanasikia tu kuna kitu imepangwa huko na hawajui ni ya nini, na hawaelewi itawasaidia kwa njia gani, na hawajaulizwa. Ndio unaona Kenya imechelewa kwenda mbele kimaendeleo kwa sababu ni watu wachache, na saa zingine hawa watu wachache hawaelewi matatizo ya wananchi mashinani. Sana sana hawa watu wachache ni watu hata hawajawahi kulala njaa hata siku moja, na hawajui hata kutembea bila viatu ni nini. Sijui kama naelewana. Ndio unaona tunapata matatizo. So safari hii tunasema maoni ya kila mwananchi ni ya muhimu, na ndio sababu tumekuja hapa tuwasikize. Na hata baada ya sisi kuwasikiza, kama mtaona kuna maoni ingine haijafika, mnaandika. Tuko na officers wetu wako hapa, watachukua maoni haya yote, tutaenda tuya process, tuyaandike, turudishe hapa Nyandarua, tukuje tuseme tick, tuweke sahihi, ndio tuunde serikali.